Vile ambavyo nilikuwa naihubiri kwa muda mrefu kabla mchezo wenyewe kuchezwa, sikuwa naamini kwamba utakuwa mchezo wa kiufundi tangu awali.
Ndio.
Kwanza kutokana na mazingira yake tu ya mchezo wenyewe kuelekea kwenye mchezo. Kila mmoja hii mechi ilikuwa inaenda kudefine msimu wake. Lakini cha pili uwanja wenyewe ambao sehemu ambako mpira umepelekwa. Of course tunashukuru kwamba uwanja ulikuwa ni wa kijani, lakini surface ya uwanja wenyewe nadhani ndo kidogo ilikuwa ina matatizo.
Ndio.
Sio sana, lakini ndo mazingira yetu jinsi yalivyo. Ulikuwa unaona inafanya mpira unadunda kwa kasi sana na muda mwingine unapoteza direction. Ndio maana au ndio sababu kubwa ya wenzetu kuwa wanamwagilia uwanja kabla ya mchezo, kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa at least unakuwa soft yani.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, ila yote kwa yote imekuwa vile ambavyo mimi nilikuwa nafikiria.
Yeah.
Ushindani ndio ulikuwa mkubwa kuliko ufundi. Ufundi na ushindani ni vitu viwili tofauti. Lazima kila hilo lieleweke kwanza.
Yeah. Sahihi, sahihi.
Ufundi ni ile kwamba nipe nafasi nicheze na wewe nakupa nafasi ucheze, tunashindana kimitego. Nani katega wapi, nani anafanya nini, nani anamzidi mwenzie ufundi sehemu gani. Ni kama vile draft mnavyocheza. Yaani wewe unapewa nafasi ya kusukuma kete yako na mimi nasukuma kete yangu. Tunategana kwenye njia, nani inakuwa dakika ya mwisho hivyo. Ndio maana tunasema kuna mechi zingine tunasema quality iliamua. Lakini hii tunasema ni kama determination na situation ya mchezo wenyewe ndio imeenda kuamua kila kitu.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza Simba nao ni kama walishajua kama tukichezaga na Yanga mara nyingi Yanga wanatupa shida kwa sababu wanakuwa physical sana, wanakuwa aggressive sana, na ndio kitu ambacho Simba alienda kukifanya kuanzia filimbi ya kwanza.
Yeah.
Baada ya ule mpira ambao ulianzishwa tu na Yakuba kwenda kwa Tuisila ukapotea kwa kuanzia pale, uliona Simba nao wamekuja aggressive kuanzia dakika ya kwanza mpaka kipindi cha kwanza kinaisha.
Ndio.
Maana yake walikuwa kwa aggressive kama tumekuja kwenye aina ya mchezo wenu. Kwa hapa sasa kosa moja ndio linaloweza kuja kuamua mchezo, kwa sababu kile ambacho mnatuzidi kila siku tumekuja nacho na sisi kwenye mchezo huu wa leo. Quality itakuwa nowhere to be seen. Mukoko kaenda kufanya kosa ambalo tunasema ni la kitoto kwa mtu mwingine, katika hali ya kawaida huwezi kufanya. Professional kama wewe unafika stage kama ile unafanya kosa kama lile, cha kwanza anatakiwa kuja kuomba radhi kwa mashabiki na wachezaji wake wenzake pamoja na uongozi wa timu kwamba yeye ame let down team kwa namna moja au nyingine kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yeye ndo kafanya difference ya kipindi cha pili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile ndio imewapa nafasi na Simba kutulia kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha pili ilikuwa ni Yanga sasa wajaribu kuzuia mashambulizi ambayo yatakuwa yanatengenezwa na Simba.
Ndio.
It was defense against attack. Ndio maana unaona sasa Tadeo Lwanga anajimilikisha eneo la kati, anakuwa ni daraja la kupitisha mipira kutoka kwa kina Joash Onyango kuja kwake kwenda mbele. Lakini Didier Gomes plan yake ya kwanza na striker wawili ilikuwa inawapa option zaidi ya wakina Wawa kupiga mipira mingi ya pale, zile passes. Unaona akina Lwanga amejaribu kupiga sana zile, akina Chama amejaribu kupiga sana, wakiamini mmoja kati ya mastriker wale wawili anaweza akaenda juu akamnodia mwenzie mpira wa chini. Lakini good enough ni kwamba ulinzi wa Yanga nao ulikuwa unajitahidi kwenye second balls ambazo zilikuwa zinaanguka.
Ndio.
So kwangu mimi naamini mchezo uliamuliwa kwa determination na ile red card ambayo ilikuwa imetokea. By the way, siwezi kuacha kusema kwamba foul iliyotokea kati ya Mwamnyeto na Miquissone ile ni clear penalty.
Sawa, tutakuja kuyatazama matukio yaliyotokea pia katika mchezo huo katika namna moja ama nyingine kwa mapana na marefu, lakini kabla sijaelekea kwa mchambuzi mwingine hapa, mambo yalikuwa hivi huko Kigoma, na twende na mashabiki kwanza hapa, wao wanasemaje?
Kwa jina naitwa Ndugu Ahmad Rashid Msabaha, ni mwanachama wa Simba. Nadhani nilikwambia Simba anapowania kikombe huwa hatuna masiara, ni lazima tukichukue. Tumekuwa ni lazima tukichukue. Na Young African washiriki mashindano ambayo Simba ndio wanawabeba kwa pointi ambazo walizozifanya. Tulimkwambia mzee Mpili hana chochote, ni mweupe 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 mweupe, hana chochote. Eh bwana, huyo alikuwa anatafuta umaarufu. Nilikwambia Kigoma hawatoki, afe ng'ombe afe Masai, lakini Kigoma hawatoki. Ahadi yetu tumetimiza na tutaendelea kuitimiza, tutachukua back to back.
Haya, huyu ni shabiki wekundu wa Msimbazi, lakini pia mwenzetu Yusuf Mkule huyu hapa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, hakuna mchezaji aliyepata majeraha. Lakini cha muhimu ni kwamba ilikuwa ni fainali. Fainali lazima kati ya timu mbili lazima moja ishinde. Kwa hiyo Simba nawapongeza, wamecheza vizuri na walistahili kuchukua ubingwa kwa sababu wametengeneza nafasi, wameitumia.
Na mnazungumziaje maamuzi ya refari?
Hapana, mimi upande wa refari siwezi kumlaumu. Mpira ndivyo ulivyo. Ile ni mistake ambayo imefanywa na mchezaji wetu, ni ya kukubali.
Naam, na mmemaliza msimu bila taji la ligi kuu wala la FA.
Mkiwa mmechukua kombe tu la Mapinduzi. Nini matarajio yako na unawaahidi nini wana Yanga kwa ajili ya msimu unaokuja?
Wawe wavumilivu kwa sababu kitu cha kwanza sisi wenyewe kama wachezaji naamini tutajipanga na timu itafanya vizuri msimu ujao.
Huyo ni Deus Kaseke akizungumza na mwanamichezo mwenzetu Yusuf Mkula ambao wao wameweka kambi kule Kigoma, na bila shaka katika Sports Arena watatuletea kile ambacho kimejiri kwa ujumla wake siku ya kesho. Nasiri, wewe unasemaje kwa upande wako namna mchezo ulivyotazama? Mara baada ya hapo tazame sasa matukio yaliyotokea katika mchezo huo. Karibu.
Ulikuwa sio mchezo ambao unavutia sana kimbinu, lakini unaelewa mbinu za makocha wote wawili. Waliingia na mbinu ambazo zinawa favor wachezaji wa timu zote mbili kulingana na nature ya uwanja ulivyo. Ulikuwa unaangalia saa nyingine hata mchezaji anajaribu kuukokota tu ule mpira kama unadunda dunda kulingana na pitch yenyewe ya uwanja. Nimependa jinsi ambavyo Didier Gomes alivyo approach mchezo, kaamua kwenda na maforward wawili lakini na mawinga wawili. Chama alikuwa anacheza zaidi akitokea pembeni pamoja na Miquissone. Maana yake alikuwa anajaribu kutengeneza overloads kwenye zile flanks mbili ili aweze kupata advantage kubwa ya kucheza mpira pembeni, na ndicho ambacho kilikuwa kinaonekana. Unamwangalia Wawa jinsi ambavyo alikuwa akipata mpira anapiga mpira mrefu pembeni ili kuangalia uwezekano wa kupiga cross, na walikuwa wanajua kwamba ile back four ya Yanga haijabarikiwa kuwa na mabeki warefu, mabeki wao wengi vimo vyao ni vifupi. Na unamsifu Mwamnyeto kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Crosses nyingi ambazo zilikuwa zinapigwa na wachezaji wa Yanga alikuwa anazicheza, alikuwa na win sana hiyo mipira ya hewani. Lakini utawasifu vile vile wachezaji wa Yanga kuweza kutambua phase mbili za mpira, with possession na without possession. Wakiwa na mpira wanatakiwa wafanye nini na wakiwa hawana mpira wafanye nini. Mara nyingi wachezaji wa Yanga walipokuwa hawana mpira walikuwa wanawaona kwa mchezaji ambaye wa Simba mwenye mpira tayari ameshafikiwa na wachezaji zaidi ya wawili wa Yanga. Wanajua threat ya wachezaji wa Yanga, wanajua threat ya wachezaji wa Simba akiwa 1v1 ni hatari sana. Kwa hiyo walikuwa hawaruhusu hayo mazingira, wakawa wanatengeneza overloads kwao, wakawa ni wachezaji wengi zaidi ya wachezaji wa Simba. Lakini katikati ya kiwanja kabla ya red card ulikuwa unawaona wachezaji wa Yanga wanafika hadi kuwa wachezaji watatu kwa mchezaji mmoja wa Simba ambaye mwenye mpira. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inawanyima mazingira rafiki wachezaji wa Simba kucheza mpira ambao walikuwa wanauhitaji. Na kwa kiasi kikubwa red card walioipata Mukoko imewadhoofisha kiasi fulani Yanga, lakini bado mi naona Yanga walicheza vizuri pasipokuwa na Mukoko. Kuna chance ambazo walizipata tena ni nzuri kushinda hata ambazo walizipata first half. Angalia ile chance ambayo aliipata Yakubason, alipata chance nzuri sana. Utamsifu Yakuba kwa kuwa na uthubutu wa kupiga ule mpira, lakini kuna option ambayo Tuisila Kisinda alimnyima Yakuba. Tuisila alikuwa pembeni kabisa ya Shabalala. Alikuwa na uwezo wa kukaa blind side ya Mohamed Shabalala. Shabalala focus yake ilikuwa kwa mchezaji ambaye mwenye mpira Mukoko. Alikuwa na uwezo wa kusimama pembeni kidogo ya Mohamed Hussein ili kumpa option ya pili Yakuba. Kama unataka kupiga mpira una uwezo wa kufunga, piga. Lakini kama una uwezo wa kunipa pasi, mimi nitakuwa eneo ambalo la kufunga, nipe pasi. Na unajua kasi ambayo alikuwa anayo Tuisila. Alikuwa na uwezo wa kukimbia na kufika kwenye ile eneo, lakini hakuonekana kufanya hivyo. Kwa hiyo utasema kwamba red card imewadhoofisha kiasi fulani, lakini bado ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa 50-50 hadi dakika ya 90. Goli ambalo amefungwa ni goli ambalo limetokana na set pieces, na ulikuwa unategemea goli labda lingetokana na mazingira kama hayo kutokana na mpira ambavyo umekuwa. Kwenye lile goli kwa kiasi fulani utamlaumu yule fullback wa kushoto wa Yanga Adeyum, alishindwa kumfanyia marking vizuri nani ule Tadeo.
Tadeo.
Kwenye situation kama ile huwezi kuruhusu kuisoma, huwezi kuruhusu situation ya kuisoma jezi ya mpinzani. Wewe unatakiwa uwe mbele ya mpinzani, lakini Adeyum akaruhusu kumwacha mbele Tadeo, na matokeo yake Tadeo akaweza kufanikiwa kutokana na hilo pigo la kona.
Sawa, ni maoni yake hayo Nasir Arfani, na bila shaka hili ni goli ambalo hivi sasa limemlaza mzee Mpili.
Wote wako nyuma ya mpira sasa. Achenga anajaribu kutafuta katika njia. Luis Miquissone wanautoa kona.
Dickson kazi anafanya kazi.
Kona ya tano hiyo inajaribu kuweka ndani kule.
Tadeo Lwanga anasema leka tutigite, yani acha tucheze, acha tung'are. Wishava Meneke mwenye hasira apasuke. Kona Luizi Jose Miquissone, mwambo wa tete inamkuta engineer, weka kichwa cha mauaji, kichwa ambacho kinaweza kuwakimbiza watu kuwapeleka Burundi. Golikipa amejaribu, anaweza kukuta maini yako Bujumbura, kiuno kiko Lubumbashi. 1-0.
Ilikuwa ni kona ya birthday boy, near post ni Tadeo Lwanga, kiungo mgumu, anaenda kuwaibia Yanga. Man from Kampala, Uganda, nyota wa zamani wa Vipers.
Haya ni matokeo hayo ambayo yamechukua nafasi na ni goli hilo. Bila shaka hivi sasa mzee Mpili ametulia, kwa sababu kwani niko kwenye kibanda umiza, kwambia goli la mzee Mpili lile, goli la mzee Mpili lile. Ni tambo hizo za mashabiki wakitambiana katika namna moja ama nyingine, na goli hili ni kwa hisani ya Azam TV. Karibu Anwar Binde. No.
Mchezo tumeuona. Kwangu mimi ni mchezo ambao sikutarajia ungekuwa una uzuri ule, na kwa kuwa napenda sana sipendi kuangalia mechi hivi hivi, lazima nifanye kitu kwa ajili ya wasikilizaji wetu.
Ndio. Ndio, ndio.
Nikajaribu kuangalia kwa sababu sikuamini kama utakuwa ni mchezo wa kuflow wa pass na nini, lakini kuna vitakwimu vichache viwili vitatu nikawa naviandaa ili kwa ajili ya wasikilizaji wapate kufaidi kidogo.
Ndio. Lakini nondo zaidi kesho.
Kesho Sports Arena lakini angalia, kwa sababu niliamini mpira utachezwa sana juu, nikaamua kuchukua mipira yote ya juu ambayo imepigwa imefanikiwa na ambayo kufanikiwa.
Ndio. Okay. Sawa, sawa.
Sawa. Jumla ya mipira ambayo ilipigwa ya juu kwa Simba walipiga mipira 105 na tano, hizo ni long pass ambazo 77 hazikufika maeneo ambayo yanatakiwa, lakini 28 zilifika.
105. Ndio. Ndio.
Lakini pia hii ni Simba walipiga mipira 105, 28 imefika, 77 haijafika, lakini walikuwa wanafaidika sana kwa second balls, kwamba mpira ukiwa umepigwa juu umeokolewa, lakini wao wana collect ile mipira wanaanza tena ku build mashambulizi. Lakini kwa upande wa Yanga walipiga mipira 86 ambayo mipira 15 ndio ilifika, lakini mipira 71 haikufika. Hii nimegusagusa tu, lakini kesho kutakuwa na uchambuzi mzuri wa kitakwimu. Hii kwa nini nimetoa hii? Kwa sababu muda mwingi ulikuwa huoni pasi mbili wala tatu, at least kipindi cha pili ambacho baada ya ile kadi nyekundu unaona kabisa Yanga waliamua kurudi nyuma.
Ndio.
Kwangu mimi niliona kama ni kosa kwa sababu tayari ni fainali na unahitaji goli ili sawa, kuna matuta na kila kitu, lakini ukiwa umsharudi nyuma kama ulivyofunga goli moja unakuwa tena huna option ya kwenda mbele.
Ndio.
Lakini walikuwa wanaweza Yanga kuwaattack Simba kwa kutumia counter attacks ambazo tumeshazizoea mara nyingi Yanga anatumia hivyo. Lakini angalia kipindi cha pili Tuisila tukumuona tena. Alikuwa yuko likizo kabisa, na yeye alikuwa anakuja chini kukabata akipata hiyo mipira, hata ile mikimbio tulikuwa tuioni tena. Kwa hiyo ikawa inawarahisishia Simba kumaliza game kirahisi. Lakini kwa mchezo ambao umechezeka leo haukuwa mchezo ule ambao mashabiki wa Kigoma walikuwa wanautegemea.
Ndio.
Haukuwa mchezo wa kiingilio kidogo kabisa shilingi 10,000, haukuwa mchezo ule.
Sawa, nitarejea kwenu tena na kumbuka, katika habari za hapa nyumbani Tanzania tunapewa nguvu na